Mpoki leo bwana tumetembelewa hapa na ndugu yetu ambaye kwa kumsikia sio mgeni kwenu, Swebe Santana.
Eh, eh. Ndio.
Yeah.
Montana, Swebe Santana, Montana Nunda, rais wa wana
Wa wanaume?
Ume wote Tanzania.
mimi siku
Okay.
Swebe, karibu Ubaoni bwana. Kuna jambo zuri sana umetuletea na tupo tayari kukusikiliza.
Santana.
Bana, asante asante. Kikubwa ni kwamba kubwa ni kuhusiana na taasisi ya Maüa Association, na mimi nikiwa kama mjumbe hivi karibuni tuna mambo makubwa kabisa ambayo tunakwenda kuyafanya, na kikubwa taasisi ya Maüa tunashughulika na vijana pamoja na watoto wenye maradhi mbalimbali, na hili limetokea hata hapa kwetu Tanzania tumeweza kusupport, lakini hii taasisi iko nchini Ufaransa ya wana diaspora ambao wanaishi kule nchini Ufaransa, na mimi nikiwa kama mjumbe kwa hiyo tuna mambo makubwa ambayo tunakusudia kuyafanya, na baadhi ya watu ambao tumeweza kushirikiana nao kuwapa support kwa namna moja ama nyingine ni bi mkubwa hapa ambaye leo amekuja na kijana wake.
Mm. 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 Ndio. Mm. Ndio. Mm. Mm. Na kijana wake tunamuona. Mm. Karibu sana mama Bintu.
Asante. Kwa jina naitwa Fatma Mussa. Mimi ni mzazi wa Ahmed ambaye yeye ni mwathirika wa tatizo la usonji, kwa lugha ya kigeni inakuwa autism.
Sogea, sogea. Mm. Okay.
Nashukuru kwa sababu mwanangu nilipomzaa
Ongeza sauti kidogo mama. Sogelea mic.
nilipomzaa nilimzaa kawaida, alikuwa vizuri.
Mm.
Baada ya miezi 4 ndo tatizo lilivyoanza kujitokeza.
Mm.
Nilimzalia Arusha, tatizo alivyoanza kujitokeza likawa linaendelea, nikatibiwa kule, lakini ikawa bado.
Mm.
Nikaja huku baada nilipokuja Muhimbili na miezi 6 ndo tatizo likajulikana
Okay.
Okay.
kwamba ana tatizo hilo la kichwa autism.
Ulikutana nao wapi Maüa?
Maüa nimekutana nao mwaka jana.
Oh, okay, mwaka jana.
Mwaka jana
Ulisikiza matangazo au ilikuwaje kwaje?
Maüa kwenye mitandao ya kijamii, kwenye magrupu.
Mm.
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 Baada ya Maüa kujieleza hilo grupu ambayo nimekuwepo,
Mm.
Mm.
wanahusiana na matatizo ya yani kuwasaidia watoto wenye matatizo maalum, uhitaji maalum,
Watoto. Mm.
Ndio.
Mm.
ikiwemo kama tatizo la mwanangu. Kwa hiyo na mimi kwa sababu nilikuwepo mule
Mm.
Mm.
nikajielezea kwamba na mimi ni mwathirika wa hilo tatizo.
Ndio.
Okay.
Kwa hiyo baada ya hapo tukaanza kuwasiliana pembeni, sio tena kwenye group,
Okay.
Mm.
ili kufuatilia. Wakawa wananioji ilikuwaje hivi na hivi mpaka sasa hivi umefikia wapi, nikawaelezea.
Mm.
Kwa hiyo ndio niko nao sambamba mpaka dakika hii.
Okay.
Nashukuru wananipa mwanga, wananipa mwamko kwa sababu wao kule wameshajipanga na wanavyo vituo maalum na wamefanikiwa kwa kiasi fulani.
Mm.
Mm.
Kwa kuwa wamefanikiwa, wamesema turudi nyumbani na sasa tuanzishe hiyo kitu, tufanikishe kwa watoto wa nyumbani ikiwemo mimi.
Ndio.
Sasa kwa sababu mimi ndio niliojitokeza katika ile group mwenye hilo tatizo, wakasema wewe ndio utakuwa kama mjumbe wetu kwa upande huo.
Ndio. Mm.
Okay.
Kikubwa wanaandaa kituo, wako katika process hiyo ya kuandaa kituo, kuna maandalizi,
Mm.
Mm.
na wakaniambia hata hivyo utawatafuta baadhi ya tulishaitwa na wenzangu Mama Stella ambaye mwanae anaitwa Joseph na mwingine kuna binti anaitwa Rehema.
Mm. Mm. Mm.
Mm.
Tulikwenda wakatuoji, maana ujumbe ulitoka huko nje, wakatuoji.
Mm.
Baada ya hapo wakasema basi sawa, tuko pamoja na nyinyi, wasaidieni.
Sawa. Sasa wa msikilizaji, kama kuna sauti unaisikia ikiwa inasikika pia katika mazungumzo yetu, huyo ndio kijana ambaye amekuja na huyu mama kama anavyoelezea tatizo lake, na tayari yeye ameweza kusaidiwa kwa kiasi kikubwa na Maüa. Basi tutarudi tena hapa tuzungumze na Swebe. Na ulikuwa naendelea hapa na mazungumzo na mmoja kati ya watu ambao wamesaidiwa kupitia mpango ambao umeanzishwa na Maüa. Sasa naomba nikuulize swali moja mama. Hivi maendeleo sasa au tofauti wakati umeanza kuhudumiwa, kabla hujaanza kuhudumiwa na baada ya kuanza kuhudumiwa mtoto wako, kuna mabadiliko yoyote?
Mabadiliko yapo tena makubwa.
Mm. Mm.
Mabadiliko yapo tena makubwa baada ya kuhudumiwa na vile ninavyompeleka hospitali, kwa sababu kwa wazazi wengi wakishaona
Mm. Mm.
Kwa watoto wao. Wanasema labda ni ugonjwa wa kurogwa, hawatapona, lakini ni ugonjwa ambao umepata mafanikio makubwa kwamba toka alivyotokea mpaka sasa hivi uelewa kidogo.
Mm. Mm. Unawaambiaje familia ambao wana watoto kama mtoto wako?
Mimi naomba tu wasiwafiche na wasiwatenge, wawapeleke hospitali wapate huduma, kwa sababu huyu ni, yani hawa ni kama watoto wengine tu wa kawaida.
Mm. Mm. Kabisa kabisa.
Ehe, wanataka wapate haki sawa, elimu, matibabu na mambo mengine ya kuangaliwa kama ni mtoto wa kawaida.
Ndio. Ah. Asante sana. Asante sana. Swebe Santana, tutazungumza na wewe hapa hivi punde. Tutarejea tuzungumze na Swebe Santana. Swebe Santana,
Yes.
hongera.
Asante, asante. Ni jambo la kumshukuru Mungu kwa sababu
Ya, ni kweli. Kuwahudumia watu ni jambo zuri.
ni sehemu kwanza ya ibada.
Ya, ni kweli.
Alafu naona kama sasa unaishusha hadhi kusema wewe mjumbe, wewe balozi bana.
Balozi amekwisha tangulia, yuko France hivi sasa tunavyozungumza, ameondoka jana.
Ni nani?
Balozi ni Ben Paul wa Maüa
Okay.
Oh.
Association, ameondoka, yuko France hivi sasa. Kuna mipango wanaikamilisha.
Mm.
Tarehe 18 kuna filamu inaitwa Ndoto inazinduliwa kule rasmi, na baada ya kuzinduliwa kule itarudi hapa kwa ajili ya maonyesho maeneo tofauti tofauti.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo yeye ameenda kwa ajili ya kuandaa baadhi ya vitu muhimu.
Mm.
Okay.
Baada ya uzinduzi nafikiri kuna mambo mengine yatafanyika na itakuja hapa nchini kuonyeshwa kwenye mikoa mitano: Dar es
Mm.
Okay.
Salaam, Arusha, Mwanza, Mbeya na Dodoma.
Mm.
Kwa hiyo wanatarajia kuja kufungua kituo rasmi hapa. Watawakusanya watoto wao wote, watakaa pamoja. Au itakuwaje?
Utaratibu ziko hivyo kufungua kituo rasmi, lakini kwa hivi sasa kwa sababu wao ni Watanzania, wanaguswa na Watanzania wenzao ambao wana kiwango cha kawaida cha kipato, lakini wana vijana wana matatizo, wana maradhi mbalimbali.
Mm.
Kwa hiyo wao wamejitoa kwa ajili ya kuja kuwasaidia kwa hivi sasa.
Ngoja kwanza Swebe. Tukumbushe vizuri Swebe.
Yeah.
Hii taasisi imeundwa na wakina nani?
Imeundwa na Watanzania wanaoishi nchini Ufaransa.
Mm.
Ni Watanzania kabisa, wazawa wa hapa, lakini tayari kikazi, majukumu mengine ambapo wameamua kukaa kule, wakasema nyumbani kuna mambo mengi ya kuweza kusupport.
Mm. Ndio.
Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine wanaamua kusupport hapa nyumbani. Kwa hiyo kwa hili wameamua kwanza kuanza kuchangia kidogo kidogo, lakini lengo kuu ni kuja kutengeneza taasisi kubwa ambayo inaweza ikaja kasaidia mamia maelfu ya Watanzania ambao wako katika kiwango hicho.
Ndio.
Yeah.
Na huyu ni mfano tu, huyu mtoto ambaye ametoka hivi punde ni mfano tu wa walio wengi ambao tayari wamesaidiwa.
Yeah.
Na wapo watu sasa hivi wamesikiliza radio na wamesikia taarifa ambayo umeitoa, ushuhuda pia toka kwa yule mama, wanatamani sasa kuweza na wao kuwafikisha watoto wao au kuwafikisha wanafamilia yao kwenye mikono ya Maüa. Nini anatakiwa wafuate?
Kwa hivi sasa bado tunasubiri tuyaweke mambo sawa, lakini tutarudi tena kuambia tunapatikana wapi na nini cha kufanya, watatufikiaje, kwa sababu mimi ni mjumbe wa hiyo taasisi.
Mm.
Kwa hiyo moja kwa moja tutakuwepo hapa, lakini kikubwa pia kuwaambia baadhi ya watu wengine kuweza na wao kusupport kwenye hili, kwa sababu si jambo la mtu mmoja tu.
Mm. Mm.
Unapoamua kusupport baadhi ya jamii inayokuwa na hali ngumu, basi na wewe jitoe pia.
Mm. Ni kweli. Mimi nakutakia kila la heri mzee.
Asante sana bwana.
Nakutakia kila la heri katika kuwahudumia Watanzania.
Asante sana, asante sana.
Hongera sana.